Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah Rabbul Alamin. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-mab'uth rahmatan lil alamin. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'du. Ahibati fillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kaifa nakunu fi Ramadhan au kaifa yakunu almuslimu fi Ramadhan? Aweje Muislam katika mwezi mtukufu wa Ramadhan? Tuishi vipi katika masiku matukufu ya mwezi wa Ramadhan? Nukta yetu ya leo katika mazungumzo yetu ya leo, almuhafadhatu ala alqur'ani alkarim, kushikamana na Qur'ani tukufu. Katika mambo ambayo tunatakiwa tuwekeze sana katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ni kushikamana na Qur'ani tukufu. Hadha alqur'anu ayuha alikhwa kalamullah. Hii Qur'ani ni maneno matukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala, na wallahi hatuwezi kudhibiti idadi ya faida za kushikamana na Qur'an ambazo anazivuna Muislam pale atakapokuwa ameshikamana na kitabu cha Allah jalla wa ala. Lakini mimbabi ma la yudraku kulluhu la yutraku julluhu, tutataja baadhi ya fawaid za kushikamana na Qur'an. Faida ya kwanza, al-Qur'an kalamullah shifaun wa rahma. Qur'ani ambayo ni maneno ya Allah jalla wa ala ni shifa, ni ponyo, ni tiba, lakini kadhalika ni rahma. Katika surati al-Isra aya 82 Allah subhanahu wa ta'ala anasema, a'udhu billahi minash shaitani rrajim wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin. Allah asema tunateremsha katika Qur'an, tumeteremsha ndani ya Qur'an tukufu maneno ya Allah jalla wa ala ambayo shifaa'un lima fi sudur, ni shifaa, ni ponyo, lakin kadhalika ni rahma, ni rahma kwa wenye kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ndugu yangu Muislam, katika mambo ya kuwekeza sana, jishikamanishe na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, utapata rehma za Allah tabaraka wa ta'ala. Lakini Qur'ani ukiisoma bitamauni watadabburi wataammul, ukaisoma taratibu kwa mazingatio, kwa kuelewa, itakutibu mengi ulionayo katika kifua chako, au itatutibu kwa sote pamoja yale yaliyomo katika vifua vyetu, miongoni mwa maradhi, maradhi ya shaka, maradhi ya nifaq, maradhi ya kibri, maradhi ya hasad, maradhi yote katika mambo machafu machafu ambayo yanakuwa katika kifua cha mtu, hatimaye yakamharibia matendo yake. Kwa hiyo hii ni miongoni mwa faida za kushikamana na Qur'an, annahu shifaun wa rahma walakin lilmu'minin, ni ponyo na ni rehma kwa waumini. Lakini faida ya pili, khairum min jam'il mal, kushughulika na Qur'ani, kushikamana na Qur'an ni bora sana kuliko kukusanya mali. Sahaba mtukufu Uqbatu ibn Amir radhiyallahu anhu wa arda anasema, kharaja alaina Rasulullah sallallahu alayhi wasallama wa nahnu fi suffa, siku moja ametutokea Mtume sallallahu alayhi wasallam tukiwa tumeketi msikitini. Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa na kundi la baadhi ya masahaba ambao wanalazimiana na msikiti, wengine hali zao za kimaisha ni ngumu, ilikuwa ni talabatul ilm, wanasoma kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na Mtume alayhi salatu wasalam akiwahudumia. Sasa asema Uqba ibn Amir, siku moja tumeketi msikitini akatutokea Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqal, akasema kutuambia. Tazama, Mtume alayhi salatu wasalam anawahamasisha na kuwapa faida ya kushikamana na Qur'ani, tilawatan wa tadabburan wa amalan wa fahman, kuisoma Qur'ani kwa mazingatio, kuielewa, kuifanyia kazi, kuifahamu kwamba Allah jalla waala madha yuridu minna, Allah anataka nini kutoka kwetu. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ayyukum yuhibbu an yaghdu kulla yawmin, ni nani katika nyinyi angependa kutoka mapema kila siku asubuhi, bibathana au al-aqiq, kwenda akaenda huko majangwani, fayati binaqataini kaumawain, akaja na ngamia wawili wakubwa wazuri wenye nundu mbili mbili, fi ghairi ithmin billahi wala qati'ati rahim, lakini amewapata ngamia hawa wazuri pasina kufanya madhambi, kuchupa mipaka ya Allah wala kukata udugu.
Mtume alayhi salatu wasalam akiongea na watu ambao ni wafugaji, wanapenda wanyama, wanapenda ngamia, ni kama vile ambavyo wewe ukizungumza na mkulima mathalan, mifano ambayo anaweza kaielewa vizuri, mpigie mifano ya mambo ya kilimo. Kadhalika mfugaji mpigie mifano ya mambo ya ufugaji, na kadhalika mfanyabiashara ukimpa mfano ambao unazungumzia biashara na namna gani akiwekeza atapata faida, anakuelewa vizuri sana. Sasa Mtume anazungumza na watu ambao asili yao ni wafugaji. Nani katika nyinyi anapenda an yaghdu, atoke asubuhi mapema anakwenda Sahara huko jangwani, kisha anarudi akiwa na ngamia wawili wazuri? Asema Mtume, kila siku unatoka, ukitoka ukienda unarudi na ngamia wakubwa wenye nundu mbili. Basi Mtume aliposema neno haya, faqulna, Uqba ibn Amir anasimulia asema, tukasema ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, kulluna nuhibbu dhalik, sote tunapenda, kwa sababu hiyo ni dunia na hakuna asiyependa dunia, hizo ni faida, kila mmoja anapenda mali, sote tunapenda ya Rasulallah. Faqal, Mtume alayhi salatu wassalamu akawambia, fala in yaghdu ahadukum kulla yawmin ila almasjid, basi hebu nisikilizeni vizuri, kitendo cha mmoja wenu kuondoka kila siku asubuhi akaenda msikitini, fayataallama ayataini min kitabillah, akajifunza aya mbili tu katika kitabu cha Allah azza wa jal, khairul lahu min naqatain wa thalathi khairul lahu min thalath wa arba'in khairul lahu min arba' wa min a'dadihinna min al-ibil. Hadithi akhrajahu al-Imam Muslim. Tumasema basi kutoka mmoja wenu akenda msikitini akajifunza aya mbili katika kitabu cha Allah Jalla wa Ala, hiyo ni bora kwake kuliko hao ngamia wawili ambao atawapata kila siku, na aya tatu itakuwa ni bora kuliko ngamia watatu, na aya nne itakuwa ni bora kuliko ngamia wanne. Wa min a'dadihinna min al-ibil, na idadi utakayoitaka katika ngamia. Yani mtu akawa na uwezo wa kila siku kwenye uchumi wake anaongeza ngamia wawili wakubwa wazuri wenye nundu mbili, na pakitajwa ngamia mwenye nundu na kadhalika. Hata ng'ombe kwa wafugaji, ukimtajia ng'ombe mwenye nundu, kawaida yule ng'ombe huwa ni mzuri, ni mkubwa, anapendeza na nundu yake. Sasa Mtume anasema hiyo ni bora kuliko habari ya kupata mali. Ndugu zangu katika imani, tunahitaji kuwa na taamul, tunahitaji kuwa na mazingatio tunapozisoma nusus za sheria, kusoma aya, kusoma hadithi ya Mtume sallam. Mtume anapofanya mukarana, anapokompea baina ya mali na ilmu na maneno ya Allah Jalla waala, baina ya mali na ajri, yani malipo makubwa anayopata mja anaposhikamana na maamrisho ya Allah Jalla waala, bila shaka kuna mantiki kubwa sana. Kwa hiyo habari ya kukompea au kuoanisha na kufananisha huku, Mtume anafananisha ngamia wazuri ambao ngamia ni mali kubwa sana, mali pendwa kwa wafugaji. Kwa Waarabu ukimtajia ngamia unamtajia utajiri, lakini anasema kutoka mtu akaenda msikitini mapema akajifunza Qur'ani, akasoma Qur'an na kujifunza huku akazijua zile ayati tilawatan wa tadabburan, akazifanyia mazingatio kisha akazitia katika matendo. Hii ni bora kuliko mali ambayo kaipigia mfano Mtume swalla sallama ngamia. Ndugu zangu Waislamu, katika faida pia ya kushikamana na Qur'an, ahlul Qur'an hum ahlullahi wa khassatuhu, watu wa Qur'an, watu walioshikamana na Qur'an kwa kuisoma na kuizingatia na kuifanyia kazi, wakaithamini na kuiheshimu kama maneno ya Allah Jalla wa Ala, hum ahlullah, hao ndio VIP wa Allah Jalla wa Ala, wa khassatuhu, ndio watu wa Allah na ndio watu maalum wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rawa al-Imam an-Nasa'i wa Ibn Majah wal Hakim bi isnadin sahih an Anas ibn Malik radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala. Sahaba huyu Anas ibn Malik, Allah mwenye radhi, anasimulia anasema kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amepata kusema, inna lillahi ahlina minan nas, hakika Allah Jalla waala anao watu miongoni mwa watu, yani katika watu Allah anao watu ndani ya watu. Qalu ya Rasulallah, masahaba wakamuuliza Mtume wa Allah, ewe Mtume wa Allah, manhum, ni kina nani hao watu wa Allah miongoni mwa watu? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, hum ahlul Quran, watu maalumu wa Allah, Watu wa Allah katika kundi la watu ni ahlul Quran, ni watu wa Quran. Hum ahlullahi wa khassatuhu. Ahlul Quran, watu wa Quran ndio watu wa Allah na ndio watu maalum, ndio VIP wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu katika imani, hapana shaka Muislamu mwenye iman ukisikia maneno kama haya kwamba Allah nao watu wake maalum, naamini muumini yoyote angelitamani kuwa katika hao maalum wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukisikia kuna VIP wa Allah jalla waala, muumini mwenye chembe ya iman angelitamani kuwa katika VIP wa Allah subhanahu wa ta'ala. Manhum ahlul Quran, watu wa Quran. Ndugu zangu, kama kuna pahala pa kuwekeza zaidi ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhan ni kuwekeza katika Quran. Tuisome sana Quran, lakini isiwe lengo ni kushindana kumaliza kwamba nimemaliza khatma 2, khatma 5, khatma 10. Abadan. Lengo iwe ni tadabburu kalamillah, kuchukua mazingatio katika maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, liwe ndiyo lengo kuu. Kadiri unavyosoma, chukua tafsiri, kama unaweza kusoma tafasiri zile ambazo ni za asli za Kiarabu, bila shaka zimesheheni maani, zimesheheni fawaid, zimesheheni adilla katika Qur'an, katika sunna na ambazo zinafasiri Qur'an. Lakini kadhalika hauwezi huko basi upate hata msahafu wa tarjama kwa lugha unayoiweza kwa wepesi, iwe ni tarjama ya Kiingereza, tarjama ya Kiswahili. Almuhimu kwamba unaweza ukazisoma zile ayati ulizozisoma, ile hizbu yako, kile kifungu chako maalum ambacho unakisoma kila siku, kama ni juzuu moja, basi pia upate muda wa kuipitia, ujue walau tarjama yake, walau maana yake kwa mukhtasari. Kisha jitahidi kuyaweka katika matendo yale unayoyafahamu katika maneno ya Allah. Na hili ndiyo lengo la Qur'an, kitabun anzalnahu ilaika mubarakun liyadabbaru ayatihi. Hiki ni kitabu ambacho tumekiteremsha kwako we Muhammad, kikiwa kimebarikiwa, lengo liyadabbaru ayatihi, ili watu wapate kuzizingatia aya zake. Kwa hiyo ndugu zangu katika iman, ukitaka kuwa katika wale watu maalum wa Allah subhanahu wa ta'ala, alaika bilquran, ilzam kalam Allah, lazimiana na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuyasoma kila mara, kwa kuyazingatia na kuyatia katika utekelezaji. Miongoni mwa fawaid kama nilivyoeleza mwanzo, faida za kushikamana na Qur'an, faida za kulazimiana na Qur'an, la tuaddu wala tuhsa, hazihesabiki na wala hazidhibitiki kwa idadi, lakini tunataja baadhi. Katika baadhi hizo, uluwul manzilati fi dunya wal akhirah. Ahlul Qur'an, watu ambao wameshikamana na Qur'an, Allah jalla wa ala anawapandisha daraja hapa duniani, lakini kadhalika na kesho akhera. Anasimulia Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu wa arda, anasema inna Allaha yarfa'u bihadha alkitabi aqwaman wa yadh'u bihi akharin. Inna Allaha jalla wa ala, hakika Allah mtukufu, yarfa'u bihadha alkitabi aqwaman, kupitia kitabu hiki Qur'an Allah anawanyanyua watu, kwa maana anawapa hishma katika dunia, anawapa hishma siku ya Kiyama, atawanyanyua, ataambiwa qari'ul Qur'an iqra wartaqi warattil kama kunta turattilu fi dunya, soma maneno ya Allah uendelee kupanda daraja, soma kama ulivyosoma duniani, soma kama ulivyolazimiana na kuisoma Qur'ani huko duniani, wartaqi, naendelea kupanda daraja, warattil, isome kwa tartil, isome kwa uzuri, ipambe Qur'ani kwa sauti yako kama ulivyokuwa ukisoma huko duniani. Hakika levo yako ya mwisho, daraja yako ya mwisho utakayokaa ni ile aya ya mwisho utakayoisoma. Kwa hiyo kutakuwa katika janna kuna darajati na watu watakuwa wanashindana katika hizo darajati, lakini inategemea ni kiasi gani mtu alishikamana na Qur'an. Idhan, kama ingelikuwa hakuna malipo mengine isipokuwa haya, ilitosha tu kwamba watu tushindane katika kuyasoma maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, ili tukapate kupanda darajati, daraja nyingi huko yaumul qiyama katika janna, kwa sababu ya kushikamana na maneno ya Allah jalla wa ala. Kwa kuhitimisha halqa yetu ya leo biidhnillah, ni nukuu pia maneno ya Abdullah ibn Umar ibn Amru, Abdullah ibn Amru ibn al-As, Allah muie radhi, anasema ya kwamba amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, yuqalu li sahibi al-Quran, ataambiwa huyu aliyeshikamana na Qur'ani hapa duniani akaisoma akaiishi Qur'an, Ataambiwa iqra wartaqi warattil kama kunta turattilu fi dunya fa inna manzilataka inda akhiri ayatin taqra'uha. Soma, endelea kupanda daraja, isome vizuri Qur'ani, ipambe vizuri Qur'an kama ulivyoipamba kwa sauti yako duniani na kuisoma. Hakika daraja yako ya mwisho katika janna ni ile aya ya mwisho utakayoisoma. Ndugu zangu, tushikamane na Qur'an. Mwezi wa Ramadhan ni shahrul Qur'an, shahrun anzala Allahu fihi alquran, kama anavyosema katika Qur'an, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayinatin min alhuda walfurqan. Kwa hiyo ni mwezi tunatakiwa tushikamane na Qur'ani tilawatan wa taalluman wa tadabburan wa tafahuman wa amalan. Ni muda wa kuisoma Qur'ani kwa wingi, lakini kwa mazingatio na kuiweka katika utekelezaji, ili tuweze kuzipata hizi baadhi ya fawaidi ambazo tumezitaja kwa mtu atakayeshikamana na Qur'an. Ninamuomba Allah Jalla waala an yaj'ala al-Qur'ana rabi'a qulubina wa nura sudurina wa jala ahzanina wa dhahaba humumina wa ghumumina, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Hadha wallahu a'lam wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.